Kutongoza mwanamke kwa mara ya kwanza ni rahisi. Unachohitaji ni mambo matatu tu. Kwanza ni kujiamini, pili kuwa na mistari, na tatu ni kufunga mchezo. Ebana, huu ndio mfumo ambao marafiki zako wengi wangeweza kukuambia pindi tu utawauliza jinsi ya kutongoza mwanamke. Na tunaamini kuwa kutongoza mwanamke kuna hatua na mchakato ambao unahitaji kuufuata bila kuruka hatua hata moja. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa hakuna hatua itakupita. Na leo nitakupatia zana zote ambazo unahitaji kuzifahamu ambazo zinahusiana na wanawake. Okay, je, wewe wazijua njia za kutumia hadi uweze kumtongoza mwanamke? Okay, kuwa na mimi leo. Kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii ya Moli Online TV, ningekuomba ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata video zetu punde tu tunapozitoa. Mbinu ya kwanza au hatua ya kwanza, angalia usafi wako. Kabla hujachukua hatua yoyote ya kuongea na mwanamke au kumtongoza mwanamke, hakikisha kuwa uko nadhifu. Kwanza kabisa, piga mswaki, valia nguo safi. Sio lazima uvalie nguo mpya, hapana, ni kuvalia nguo safi. Na pia ukiwa na marashi, jipulizie. Kama hauna, sio mbaya. Hii itakusaidia kwa kuwa ukiwa mchafu, basi hakuna mwanamke yoyote ambaye atakubali kuongea na wewe. Pia hakikisha unapomapproach unaangalia nguo ulizovalia. Je, umevalia nguo za kinamna gani? Huwezi kumapproach mwanamke na uongee naye katika klabu wakati wewe umevalia kama vile unaenda kwenye ibada, unaenda kanisani hivi au unaenda msikitini. So hakikisha kuwa nguo zako unazovalia zinawiana na mazingira uliopo. Kama upo mazingira ya beach, basi uwe umevaa kama upo beach. Kama upo club, basi umevaa kama upo club. So huwezi kuwa upo club alafu umevaa kama upo kanisani then unataka kumapproach mwanamke. Muapproach mwanamke akiwa anakuona. Wakati unamapproach mwanamke huyu, hakikisha tayari amekuona. Usimapproach kama mwizi. Nenda moja kwa moja, yani face to face sehemu ambayo yuko, huku ukionyesha tabasamu lako kuwa uko tayari kuongea naye pindi ambapo unamfikia. Tabasamu. Kama nilivyotangulia kwamba lazima uwe unaonyesha tabasamu unapotaka kumapproach mwanamke, hivyo hivyo ni muhimu kutabasamu wakati umekaa kando ya mwanamke. Hii ni muhimu kwa kuwa utamfanya mwanamke huyo kujihisi huru mbele yako, na pia ni njia mojawapo ya kujiongezea au kujitokeza kirafiki. Mbinu nyingine au hatua nyingine ya kuifuata ni muangalie machoni. Ushamfikia huyu mwanamke, kitu ambacho kinafuatia ni lazima uonyeshe ujasiri. Na ujasiri wako utaonekana pale ambapo utamwangalia huyo mwanamke machoni. Ukiwa unaanza mazungumzo na yeye, haupaswi kuangalia upande wa pembeni au kuangalia chini kama ni mtoto wa kiume. Lazima umface kwenye macho yake. Mbinu nyingine ni kutumia ishara za mikono. Kutumia mikono yako mara kwa mara kunaashiria kitu ama jambo fulani kinakupa ujasiri wa ghafla. Pia matumizi ya ishara hizi husaidia kusisitiza jambo fulani, na pia inakupa utulivu wakati wa mazungumzo yenu yakiwa yanaendelea. So jaribu kutumia ishara za mikono ukiwa unaongea na huyo mwanamke wako ili kuweza kumuhimu. Hii ni moja ya hatua muhimu sana. Usikae tu umenyooka kama askari, hapana. Lazima ujaribu kutumia mikono kama mwanasiasa. Tumia sauti na lugha inayofaa. Ukiongea kwa sauti kubwa na mwanamke, basi utampa ishara ya kuwa wewe ni duko au wewe ni mtu wa jokes. Yaani masikio yako ni mazito. Yaani utaonyesha kwamba wewe abnormal au akili zako hazifanyi kazi. Ukiongea haraka haraka atakuona wewe ni mjinga. Yaani ongea naye taratibu, ongea maneno ayasikie neno moja moja. Pia ukiongea kwa sauti laini atakuona wewe kama vile hujakomaa au hufanani kuwa na mwanaume thabiti. Let's say ukaanza kuongea maneno fulani hivi laini sana, atakuona kama wewe labda ni sio riziki, yani atakuona kama wewe shoga. So hapa lazima ujifundishe jinsi ya kuongea na mwanamke vile inavyotakiwa, sababu hairuhusiwi kuongea kwa sauti laini sana. Halikadhalika matumizi ya lugha ni muhimu sana.
Usitumie lugha ya kudhalilisha mtu, usitumie matusi wala usitumie lugha chafu. Yaani hapa lazima uwe mstaarabu kwa kuwa ni mara ya kwanza kwako kuongea na huyo mwanamke. So jitahidi lugha yako iwe ya ustaarabu. Na mbinu nyingine muhimu zaidi ni kumsifu. Hii ni mbinu mojawapo ambayo inamfanya mwanamke ajisikie huru na kujiona kuwa angalau ameweza kumzuzua mwanaume. Kujipodoa lisaa lazima aone umuhimu wake, kwa sababu wanawake muda mwingi wanaotumia kujipodoa na wanatamani kusifiwa. So ukimsifia utakuwa umeweza kuwin akili yake. Mbinu nyingine ambayo inabidi uifuate, ingiza ucheshi ndani ya mazungumzo. Hii ni mbinu moja muhimu sana, lakini kama itakushinda kuweka ucheshi sio mbaya. Wakati unaendelea kuongea na mwanamke huyu, hakikisha kuwa unaingiza ucheshi ndani ya mazungumzo yako. Hii ni muhimu kwa kuwa wanawake huvutiwa na wanaume ambao ni wacheshi. Hata kama wewe sio mcheshi, basi jitahidi tu kuweka vimaneno fulani hivi vya utani. Na hizi hatua ambazo nimekutajia leo, ukizichukua na ukaenda nazo kama zilivyo kwenda kuzungumza na mwanamke, lazima uweze kumchukua. Ili kufanikisha mpango mzima wa kufanikisha mazungumzo yenu, hakikisha unaongea naye huku anakutazama, yani face to face. Na cha kukwambia kitu kingine, ukishakuwa umepiga naye story, hakikisha unachukua namba yake ya simu, kwa sababu namba ya simu ndio itaendelea kukupa mawasiliano ya kuendelea kuwasiliana na huyo mrembo ambaye umemapproach kwa siku hiyo. Hii ni chaneli yako pendwa ya Moli Online TV, na hiyo ndio jinsi ya kutongoza msichana uliyomuona kwa mara ya kwanza at the first day. Siku hiyo hiyo unatupa nyavu zako ili kuweza kumwinda au kuweza kumvua samaki wako. Bana, mimi naitwa Said Hassan Moli. Make sure una subscribe na unanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Said Hassan Moli huko TikTok, Facebook, Instagram, X and everywhere. Thank you for watching.